Mgala Njavwa, nimetokea Zambia. Kweli kwa huku Zambia wanatunyanyasa sana. Kama ugonjwa huu zamani ulikuwepo na kusema tufunge na nini, kusema tufunge. Na sasa kwa nini sasa kusema tufunge? Yaani ilitakiwa kipindi chile cha kwanza sema jamani fungeni kuliko lona isaleni ngatuwalisere. Nomba ya baintu uburwele bwafula banda we are going to open the church. Tutafungua makanisa, tutafanya hivi na hivi. Na saizi yani ukiangalia watu wamekaa mle ndani, hakuna chakula, hakuna nini. Sasa wakisema tufungue kwa siku mbili, tutakula nini? Na maduka wameshafunga. Tutatafutaje hela? Hii kweli si kawaida. Natakiwa Wazambia tukae chini tuyaongelee, maana hivyo wanatunyanyasa sana tu. Walitupa siku mbili ya kutafuta vyakula. Sasa wakisema kutafuta vyakula kwa hiyo siku mbili, tutatafutaje? Kwa sababu hatufanyi kazi yoyote, hakuna wateja, kuna nini? Na wametupa siku mbili na haijajulikana tutafungua ni lini na tutaishije. Hilo ndio lilipo. Kweli watusamee. Kama ni ugonjwa huu kweli, upo. Ila itakuwa tu tuvae kama maski na kuna nini hand sanitizer basi. Hata kama tukiwaomba hata kama lolote. Kama kwa saa hizo wameshatufungia. Watu waachie tu basi. Mbona mwanzo walituacha kwa tupete tufikiri na nili? Saa hizi maisha yamekuwa magumu. Saa hizi maisha yamekuwa magumu na kila siku anasema ugonjwa unaongezeka. Na hata kama kusema ugonjwa unaongezeka, hata wagonjwa watu waoni kama wako wapi, wanapeleka wapi. Kusema tu ugonjwa upo hivi na hivi. Na saa hizi yani maisha yamekuwa ni magumu.
Kwa jina naitwa Brian Sruenga kutokea upande wa Zambia. Kwa muda huu niko upande wa Tanzania hapa mpakani. Kweli shida Zambia tunayo kubwa sana, kwa kuwa tumezoea sana maisha yetu kufanyia Tanzania na Watanzania kuingia kwetu Zambia, kwa maana pale tuko kama wanandugu. Sasa saa hizi kweli maisha tunayoishi sio mazuri hata kidogo. Kazi zetu haziendi vizuri, yani tunaishi tu kinjaa. Kama ni Zambia kweli tunateseka sana. Watu kweli wanataka hata kuanza kuibiana, yani unga ndani kwa ajili ya kuteseka. Kweli maisha sio mazuri, ni magumu sana. Hata sisi tunashindwa kukaa kule hata vile yani kuna ugonjwa, lakini tunakimbia tunakuja Tanzania angalau nipate hata kidogo watoto wale nyumbani. Ndio shida tulionayo Zambia. Baada ya jana na leo kuachiwa, yani hajatuachia, hatuna uhuru, naweza kusema hatuna uhuru kwa kuwa wametuachia hizi siku, lakini kuna maduka mengine hayafanyi kazi na sisi ndio tunategemea kula. Lakini wengine ndani kweli wanakaa vizuri tu, lakini sio sana. Usumbufu bado unaendelea kama vile mnavyoona upande mwingine maaskari wamekusimamia, unaenda kununua hivyo hivyo wamekusimamia. Wenye hela wenyewe wanasikia tu vizuri. Sasa sisi ambao hatuna hela tunataka tufanye kazi ndo tule, ndo tumeteseka sana. Wenye hela wanaingia madukani wananunua. Tena wanasema kesho wanatufungia. Sasa sisi ambao tunategemea niende nifanye kazi ndo nile, ndo tunapata shida. Maduka tunayakimbia. Na watu isalila amadezi, na watu iswila amadezi abiri futi wala twisalila 14 days. Hapa wametuachia tu yani siku mbili za kufanya kazi, siku mbili tu, Alhamisi na Ijumaa. Tena wanatufungia tena siku 14. Kwa hiyo hapa tuna dakika tu chache, ikifika jioni tunafungiwa tena.
Zawadi Omari ni mkazi wa Majengo, ni mfanyabiashara mdogo. Hali ya mpaka wenzetu inasadikika kwamba leo hii wameachia watu wao siku mbili ili wanunue mahitaji, ila mpaka wataufunga tena. Sasa tunachoshangaa, wao wanatuzuia sisi kuingia kwenye nchi yao, alafu wao hao wanaosema Watanzania tunawapelekea corona wanaingia kwenye nchi yetu. Sisi tunaona kuliwepo umuhimu wa viongozi wao nao waishie kwao. Kama ni mahitaji wanunue kwenye nchi yao, wanaingiaje kwenye nchi yetu? Sisi haturuhusiwi kuingia Zambia, wao wanaingia kwenye nchi yetu kununua mahitaji. Ombi letu sisi kwa serikali, kama wataendelea kufunga mpaka, basi na wao wasiingie kwenye nchi yetu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.